Bwana Yesu asifiwe. And indeed it has been like, let's say, 2 months. And today, by the grace of God, Bwana Yesu asifiwe. By the grace of God, I'm able to stand here and to bring the word of God. Bwana Yesu asifiwe. Sio maneno yangu, but it is the word of God. Praise be to God. Before even I begin or I go to the word of God, I would like to call upon my lovely wife to come and pray so that I can share the word of God. Bwana Yesu asifiwe. I am married to one wife, female wife. Isn't she beautiful? Amen. Karibu sana Jabe.
Let's believe and pray. Father, we thank you. We honor your name, Jesus. We glorify your name, O God. Thank you for this wonderful time that you've given out to us. As we pray before for open heavens, King of Kings, we come before you, Jesus, and we pray that the Spirit may lead us, King of Kings, even as He speaks, Jehovah Jireh, give him wisdom, and even for the congregation, Jehovah Jireh, open their eyes, their heart, Almighty God, Jehovah Jireh. Let the word, Almighty God, illuminate, O God, Jehovah Jireh, the lives. Let your Spirit reign, even now for your servant, King of Kings. Bless him, my Father, Lord. Let the word not go in vain. In the mighty name of Jesus, I pray, trust and believe. Amen.
Now I have strength. Praise be to God. I want us now we appreciate our teacher of the morning. Bwana Yesu asifiwe. She really and our pastor. Bwana Yesu asifiwe. There is two perspectives that they were able to bring. Waliweza kuleta mambo mawili. Ya kwanza, our teacher, as mwalimu wetu asubuhi, aliweza kuzungumzia kwa sana na kwa undani kuhusiana nguvu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. And then our pastor came and mentioned a verse or a chapter or a book that I was to start with. And if you see my Bible, I prepare my sermons kitambo sana. If you see, I put this, inaitwa nini, kamba inaitangwa nini? I don't know. But where I put it is where he had mentioned. Bwana Yesu asifiwe. And he had mentioned the book of Judges, chapter 6, chapter 6, Judges chapter 6. And that is a place also where my sermon is going to be based at. Bwana Yesu asifiwe. And today we are going to talk about Jehovah Shalom. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wa amani. Bwana Yesu asifiwe. And one thing that I would like to say, even before I go any further, about this, let's say, hii changamoto yenye tuko nayo. Bwana Yesu asifiwe. One thing I want us to note, that nothing happens that has not happened before in the Bible. Bwana Yesu asifiwe. It has happened before in the Word of God. And the moment you fight against God and against his servants, number one, you always make a mistake. Bwana Yesu asifiwe. And there is this verse that I want to read, and then I won't speak about that any further. I will go to the Word of God. Hallelujah. The Bible in the book of Isaiah 48 verses 22. In fact, I wrote it even before all of this. The Bible says, I want someone to read for us in Kiswahili. Or by the way, msomi mwenye atanisaidia nisaidie kwa Kiswahili. I have the English version so that tusonge pamoja. Is anyone ameipata? Isaiah 48:22. Isaiah 48:22.
Amen. Biblia inasema Isaya 48 kuanzia mstari wa 22, hapana amani kwa wabaya, asema Bwana.
Asema Bwana. Bwana Yesu asifiwe. The Bible says in English that there is no peace for the wicked. In other versions inasema there is no rest for the wicked.
Bwana Yesu asifiwe. Even if they were to manage to set up everything. Bwana Yesu asifiwe. See, it is a business. Acha nikwambie, ukianzisha biashara bila baraka ya Mungu, in the end it will ultimately fall. Bwana Yesu asifiwe. And that one I can say it without a fear of doubt. We are standing in the altar of God. Bwana Yesu asifiwe. And by the grace that God has given us, even if they fight, they will not find rest. Let me tell you, it is better mtu akunyang'anye pesa, but asikunyang'anye amani. Because you can come there, you have all the stock. Kwa sababu here they will be putting music that is not of God. Bwana Yesu asifiwe. And itakuwa time ya sermon hivi unasikia music hapa. They won't find rest. Amen. Na mtase Pastor, ile time yenye tulikuwa tunajenga and then some people wakatukona hapa pesa. I said something and that man, mnamuonanga, si mnamuonanga? I did not curse him. I just told him, wewe, you are fighting against God. Praise God. Haya, wacha tuende kwa sermon. Sisi ni watu wazuri. Bwana Yesu asifiwe. Msituchukulie vibaya. My sermon today is coming from the book of Judges chapter 6, verses. I want us we read from verses 22 to 24. Thank you so much, the teacher of the day. You uliweza kuguzia na ukatutajia about strength. Bwana Yesu asifiwe. Kuhusiana na nguvu ya kiroho. So anyone umepata Ombasa, I want you to be very quick so that we read the Bible together. Nimeona time imeenda sana.
Amen. Kitabu cha Waamuzi 6 kuanzia mstari wa 22 inasema, Gideoni akaona ya kuwa ni malaika wa Bwana. Gideoni akasema, ole wangu, e Bwana Mungu, kwa kuwa nimemwona Bwana uso kwa uso. Bwana akamwambia, amani iwe pamoja nawe, usiogope, hutakufa. Ndipo Gideoni akamjengea Bwana madhabahu hapo, akaita jina lake Yehova Shalom. Hata hivi leo iko huko katika Ofra ya Wabizaeri.
Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Praise be to God. The Bible says in English that when Gideon realized that it was the angel of the Lord, he exclaimed, "Alas, sovereign God, I have seen the angel of the Lord face to face." But the Lord said to him, "Peace, do not be afraid. You are not going to die." And then it continues to say, so Gideon built an altar to the Lord, and there he called it the Lord of Peace. Ama vile amesema Jehovah Shalom. Bwana Yesu asifiwe. And ukiangalia kuhusiana na hadithi ya Gideoni, unapata ya kuwa Gideoni alikuwa anapigana dhidi ya kabila ya Midiani. Bwana Yesu asifiwe. Na as he was fighting the tribe of Midianites, wakati mmoja wa Midiani wakaweza kuwapiga vita. Na ukisoma Biblia vizuri katika kitabu cha mstari wa 13, Gideoni anaenda kwa Mungu na anamwambia, "Pardon me my Lord, but if the Lord is with us, why has all this happened to us?" Bwana Yesu asifiwe. Gideon walikuwa katika mahali ambapo adui alikuwa amewafinyilia, na mahala pale akaonelea kuwa acha nikamwendee Mungu, na akaendea Mungu na akaanza kumlilia akimwambia, Mungu, mbona ukaruhusu mambo haya yakatutendekea? Bwana Yesu asifiwe. Na akaweza kuuliza, akaweza kukumbusha Mungu yale ambayo alitenda. Sio wewe ndio ulitoa watu katika Misri na ukawapeleka katika nchi ya Kanaani? Akauliza Mungu haya maswali. And I tell you brethren, the challenges or the things that you are going through right now, kuna watu katika Biblia kwa njia moja ama kwa njia nyingine wamepitia. Bwana Yesu asifiwe. And I want us we read this Bible verse in the book of Job chapter 3, 23 to 26. Kwa haraka tu. And I'm going to read it in English. Praise be to God. Praise be to God. And Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Ni mwaka mpya. Praise be to God. Hallelujah. So, I want, kama umepata hapo, ningependa ukaweze kusoma Job chapter 3 23 to 26. I want you to mark these scriptures. Now this year, by the way, if the Lord has not blessed you with a Bible, you can buy. Bwana Yesu asifiwe. We dress well, we wear well, we put on nice, nice attire, but hatuna Biblia. Our houses are looking good. We have the latest TV, but you don't have Bible. Buy a Bible. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Nimerudi na violence, eh? Mlikuwa mmenimiss, eh? Amen. Basi umepata, tusomee.
Amen. Kitabu cha Ayubu 3 kuanzia mstari wa 23 inasema, kwa nini mtu aliyezidiwa njia kupewa mwanga, ambaye Mungu amemzingira kuwa ukingo? Kwa kuugua kwangu kwaja kana kwamba ni chakula, na kuguruma kwangu kumiminika kuwa kama maji. Maana jambo hilo nilacho hunipata, nalo linitialo hofu hunijilia. Mimi sioni raha wala situlii wala kupumzika, lakini huja taabu.
Lakini uja tabu. Bwana Yesu asifiwe. The Bible says that what I feared has come upon me. Bwana Yesu asifiwe. What I dreaded happened to me. I have no rest but only turmoil. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mmoja Ayubu akafika mahali akasema kile alichokiogopa ndicho kimetendeka. Bwana Yesu asifiwe. Praise be to God. And anaendelea akisema ya kuwa kile ambacho sikuwa nakitaka ndicho kimetendeka, na kwa sasa I have no rest anymore in my heart. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama umeweza labda kwa njia moja ama kwa njia nyingine, you are at that particular place. Ukiangalia huku, unaangalia familia yako, unaangalia, you are seeing that there is challenges here and there. Bwana Yesu asifiwe. Praise be to God. Even us as a couple, as a family, tumeona changamoto. Bwana Yesu asifiwe. Zingine we have not even been able to share with people. But yet one thing that we know is that our rest is found in the Lord. Bwana Yesu asifiwe. One thing I want to, kama unaandika, I want you to write that God is the source of our peace. God is the source of the true peace. Yaani Mungu ndiye chanzo cha amani ya kweli. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ndiye chanzo cha amani kweli. Na number one, tunapozungumzia amani, tunazungumza kuhusu Mungu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. When we are talking about God, when we are talking about peace, we are talking about God himself. Bwana Yesu asifiwe. So when you have God,